Msikilizaji na mtazamaji wa OTV, karibu katika habari mbalimbali na matukio zilizoweza kujiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya nje. Na taarifa kutoka pale nchini Kenya ambako serikali ya Kenya hii leo siku ya Ijumaa imethibitisha mgonjwa wa kwanza mwenye virusi vya korona. Waziri wa afya nchini humo Mutahi Kagwe amesema mgonjwa huyo wa kike aliingia nchini Kenya akitokea Marekani kupitia Uingereza. Kagwe amesema mgonjwa huyo tayari ameanza kupatiwa matibabu na kuwasihi wa Kenya kubaki watulivu. Mwanamke huyo kwa sasa yupo Kenyatta National Hospital, huku serikali ikisema kuwa imefuatilia mawasiliano yake yote ambayo mgonjwa huyo amekuwa amefanya tangu kuingia nchini Kenya. Kwa mujibu wa Daily Nation, Kenya imevunja safari zote za nje isipokuwa zile za lazima. Lakini pia rais wa Brazil Jair Bolsonaro amechukuliwa vipimo na sasa anasubiri majibu. Hatua hii imekuja baada ya mawasiliano yaliyofanywa na mkuu wake wa mawasiliano ambaye amekuwa na virusi vya korona baada ya kurejea akitokea kwenye ziara nchini Marekani alipokuwa na Rais Donald Trump. Shirika la Afya Duniani limeutangaza mlipuko wa virusi vya korona kuwa ni janga la kimataifa, huku mlipuko huo ukiendelea kusambaa kwa kasi katika mataifa mbalimbali duniani. Mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Tedros amesema idadi ya visa nje ya China vimeongezeka mara 13 kwa kipindi cha majuma mawili iliyopita. Lakini katika taarifa kuhusiana na ugonjwa wa korona nchini Marekani, Donald Trump, rais wa nchi hiyo, amesema hana mpango wa kupima virusi vya korona. Ni baada ya kukutana na ofisa wa Brazil ambaye aligundulika kuwa na virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Nchini Marekani zaidi ya watu 470 wamekutwa na maambukizi ya COVID-19 na mpaka sasa waliopoteza maisha ni watu 21. Lakini nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hii leo wakati akizindua karakana kuu ya Jeshi la Wananchi JWTZ amesema Tanzania iko salama hadi sasa, hakuna mtu aliyetambulika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Lakini wakati huo huo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewataka wanajeshi kuanza kutengeneza vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na magari na vifaa vingine.
Natamani kuona siku moja jeshi letu likitengeneza vifaa vyake lenyewe, lakini muhimu zaidi, natamani siku moja nione Watanzania wakinunua vifaa au bidhaa yakiwemo magari yaliyotengenezwa na jeshi letu. Na jambo hili, ndugu zangu, linawezekana kama majeshi ya nchi nyingine zikiwemo hata nchi za Afrika zimeweza, kwa nini jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo ni miongoni mwa majeshi imara na bora duniani na ambalo limetoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi na kwenye ulinzi wa amani barani Afrika tushindwe? Mimi naamini ninyi wanajeshi mkiamua, mna uwezo mkubwa wa kufanya haya, matumaini ambayo ninayategemea sana.
Lakini kwingineko pia katika taarifa mbalimbali tulizonazo ni pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweza kutoka katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam baada ya kukamilisha taratibu zote zinazotakiwa, ambapo viongozi wao ni katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Tuhitimishe na taarifa kutoka mkoani Manyara ambako mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Pastori Mnyeti amewataka viongozi wa umma na wanasiasa kuacha tabia ya kueneza chuki hasa katika mwaka huu wa uchaguzi. Mnyeti amesema hayo kufuatia kuwepo kwa kauli nyingi za uvumi zinazozungumzwa na baadhi ya viongozi wa umma na wanasiasa, kwani imefika mahala ukienda msibani ukisalimiana na mtu, matukio hayo yanahusianishwa na siasa, jambo ambalo si kweli.
Kama mjini kuna maneno mengi sana mwenyekiti. Mara huyu anamwandaa huyu. Maana sasa hivi hata ukiongea kama kuna mtu anataka kugombea hata ubunge, alafu bahati mbaya mkawa mnafahamiana tangu siku nyingi, ukikutwa unaongea naye sasa hivi inakuwa mkuu wa mkoa unataka fulani awe mbunge kwenye jimbo lako. Yaani tafasiri yake ni kwamba sasa hata urafiki sasa hivi tuache kabisa. Mimi nilitolea mfano juzi nikasema mimi sasa hivi hata nyumbani siwezi kurudi kule nakotoka. Nikitaka kuongea na mzee wangu nampigia simu, mzee uko wapi? Niko. Hebu naomba upande basi uje Babati. Kwa sababu ukienda kule wabunge sasa hivi wana kihoro cha hali ya juu sana. Akikuona hapo umeenda kusali misa ya kwanza anasema unaona tayari. Huyu jamaa amekuja kunivuruga kabisa. Sasa hivi hata ukitokea msiba, ukienda msibani kwa ndugu yako unaambiwa tayari. Hapo Babati ukienda kwenye msiba usiongee na wanasiasa. Maliza kuzika rudi kwa mke wako. Ukiongea na mwanasiasa anasema tayari. Si pale msibani.
Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka OTV. Nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kuendelea kuwa sawa na kuwa pamoja katika taarifa hizi. Mimi ni Marcel Lazaro.